Amma ba'd, fa inna asdaqa alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin salawatullahi wa salamun alayhi. Ikhwata aliman wal islam, ahbaba rasulillah, أحييكم بتحية مباركة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ama ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, aula yote tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi na ihsani yake na huruma yake kutufikisha katika muda huu na tukiwa hai na wazima. Ama ndugu yangu mtazamaji, popote pale ulipo duniani ukifuatilia vipindi vyetu hivi, ama siku ya leo tutawaelezea jambo muhimu sana, jambo ambalo watu wengi wanasuhubiwa nalo au linawasumbua katika maisha yao. Kuna watu wana vifungo katika miili yao, wamefungwa aidha kimaradhi, wamefungwa aidha kimaisha, wamefungwa aidha kwa mambo mbalimbali, yanatafuta kazi haiwezekani. Sasa kuna namna ambavyo washirikina na wachawi na wanga wanatumia hivi vifungo kumfunga mwanadamu. Wanatumia kitu gani? Na mara nyingi vinafanyika visomo mbalimbali na dua mbalimbali, vifungo hivi havifunguki. Nitegee sikio kwa umakini kusikiliza hivi vifungo wanavyofungiwa wanadamu. Vifungo hivi wanatumia maiti aliyekufa, wanatumia zile kamba alizofungiwa maiti aliyekufa, ni kamba za sanda. Jambo la kwanza wanachokifanya hawa washirikina na wachawi, wakitaka kufunga katika maisha au kiriski na majambo mbalimbali, wanasubiria siku ambayo mtu amekufa. Yule mtu akishakufa huwa anavikwa kamba tatu, anafungwa kichwani, kati na mwisho. Zile kamba akishakwenda kuzingiliziwa maiti katika sanda, ni ile ile sanda inakatwa, kisha anafungwa yule maiti. Atakapopelekwa kaburini, wanasubiria watu wakishazika wakamaliza wakaondoka, wachawi na washirikina wanakwenda kufukua kamba zile. Tena wanatumia mikono yao kichawi, wakishapaka dawa zao za kichawi katika mikono na miili yao kwa kutumia unga wa ndere, wakiingiza mikono inafika mpaka katika mwana ndani. Kisha baada ya hapo wanatoa ile maiti. Wakishaitoa wanafungua zile kamba alizofungiwa maiti. Baada ya hapo wanachokifanya, wanachukua damu haidhi, damu ya hedhi ya mwanamke, kisha wanaandika majina yako matatu katika ile kamba ambayo wameifungua kwa yule mayiti. Kama ni Saidi, Juma, Muhammedi, kama Rashidi, Bakari, fulani fulani, wanaandika yale majina. Baada ya hapo wakishaandika katika kila kipande, huwa wanakata vipande saba. Yani mfano ikishafunguliwa ile kamba inakatwa vipande saba. Ikishakatwa vipande saba, mle inaandikwa jina lako. Tena mara nyingi wanatumia maandishi ya Kiarabu, sio ya Kiswahili, kwa damu ya hedhi ya mwanamke. Wakishaandika wanafunga tena vile vipande, kisha wanachukua kamba ya pili ambayo kama itatosha kuandika yale majina yao katika ile kamba ya kwanza, wanafanya hivyo. Wakiona tosha, wanachukua kamba ya pili, wanaandika yale majina. Kisha ile kamba ya mwisho ya maiti wanafunga fundo la kwanza kwenye kile kitambaa ndani yako kuna jina lako, wanafunga. Fundo la pili wanafunga, fundo la tatu wanafunga, fundo la nne, mpaka mafundo saba. Kwa nini wanafunga mafundo saba? Kwa sababu katika wiki kuna siku saba tu, hazizidi mpaka kiama kitasimama. Yani siku ni saba tu, kama ni Jumamosi mpaka Jumatatu, kama Alhamisi mpaka Alhamisi, kama Ijumaa mpaka Ijumaa, ni siku zipo saba. Sasa mle wanafunga kila siku yako unayoamka, wanakufunga kwa kunuia hivyo, fulani bin fulani tunamfunga au tunamhusudu kwa hivi na hivi, aidha asipate kazi au aidha ni maradhi, aidha asipate mtoto, aidha asipate hiki. Baada ya hapo wanaichukua ile kamba, wanarudi tena kule kule kaburini kwa yule mayiti.
Wakishamaliza wanaichukua ile maiti wanairudisha kule kule tena kwenye mwanandani. Wakishamaliza wanachukua zile kamba wanafukia tena mle mle kwenye mwanandani, kisha wanasema maneno haya, wanamwambia yule maiti japo hasemi, kama maiti wewe unarudi duniani tena na ukaenda ukaishi ukatembea ukala ukanywa, basi na fulani bin fulani tuliyomwandika majina haya afanikiwe katika maisha, au apate mtoto au apate kitu kaza. Kama wewe unarudi kule, basi na huyu mtu afanikiwe kwenye jambo hili. Kama wewe haurudi duniani, hapa ndo safari yako imeisha, basi na huyu fulani bin fulani maisha yake yaishilie hapa. Ndio hapo utakuta mtu ana cheo kikubwa, siku mbili tatu kafukuzwa. Ndio hapo unakuta mtu ana mtaji mkubwa wa mali, baada ya siku mbili tatu kafirisika. Atahangaika kusomewa Qur'ani, atahangaika kufanyiwa dua mbalimbali, hali hairudi. Unafanyeje ndugu yangu katika imani? Kuna visomo maalumu anatakiwa afanyiwe huyu mtu na sura maalumu. Atasomewa huyu mtu kwa siku 7 mfululizo, tena usiku, kwa sababu usiku ndipo ni wakati ambao dua inakubalika kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atasomewa sura maalumu na kwa muda wa siku zile 7, na kama 7 zitakuwa bado tutakwenda siku 14, kama bado siku 21, kama bado mpaka siku 41. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hivyo vifungo vitakuwa ni vyenye kufunguka, na kuna dawa maalum atakwepo anaogeshwa au anafukizwa. Kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hiyo hali itakuwa ni yenye kumuondoka. Ama yule mtu ambaye anaona kwamba amefungwa vile vifungo na akafanyiwa hili jambo la kufanyiwa hivi visomo ikaonekana bado, basi huyu mtu yawezekana katika vifungo alivyofungwa ndani yake pia kuna hasadi, kwa sababu hasadi kuna josho maalumu ambalo amelieleza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kwamba mtu atachukua udhu special kwa ajili ya hasadi. Nao tukipata fursa insha Allahu taala tutakuja kueleza siku nyingine, Allah akitupa uzima na pumzi na nguvu. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, wachawi na wanga na washirikina huwa wanatumia vifungo design kama hii, na wanatumia uchawi design kama hii. Na upo uchawi mwingine unatumika kwa kutumia papai. Wanalifanyeje? Kwa kutumia kufuli inatoswa kwenye bahari. Kuna namna wanayofanya, wanatumia matalasimu au vitambaa vyekundu wakiandika majina yao, kisha wanakwenda kuweka sehemu za miti mikubwa na sehemu mbalimbali. Tutakuja kueleza. Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, tosheka na haya machache kwamba wanga wanatufunga mambo yetu hayaendi. Ili tutatue majambo yetu, turudi katika Qur'ani, na kama vitashindikana hivi visomo vya sura maalumu, topu kabisa na mwisho kabisa wa kusuluhisha tatizo lako ni kusomewa Qur'ani mzima kwa wakati maalumu na kwa siku maalumu. Insha Allahu Taala, Allah atakufungua hivyo vifungo na hali yako itakuwa nzuri. Usiache kufuatilia vipindi vyetu ndugu yangu mtazamaji, hichi na vijavyo, na usiache kusubscribe vipindi vyetu hivi, kwa sababu unaposubscribe unapata mwendelezo wa hivi vipindi, navyo vinakuja kwa mwendelezo na mpangilio katika simu yako. Insha Allahu Taala, Mwenyezi Mungu atatuafikisha katika kila laheri na tutapita pale penye uzito. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Taja namba zako.